Asante Yesu kwa nafasi nyingine nzuri, tunakushukuru sana. Kuwa nasi masaa haya tunapokwenda kuangazia masuala machache kuhusu afya, lakini mkazo wetu zaidi ukiwa katika afya ya akili. Tusaidie tukapate utulivu, tusaidie tukaelewe na tukae sehemu ya jamii ya kanisa yenye utulivu mkubwa kutosha kukusubiri Yesu urudi mara ya pili. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunakuomba na kushukuru, amina. Siku ya jana tulisoma fungu ambalo tunalifahamu sana toka tumekuwa wadogo katika Ukristo wetu tumekuwa tukiufahamu, likikazia kuhusiana na mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na roho yako pia iweze kufanikiwa. Hilo fungu wote tunalifahamu vizuri. Na tukaona kwamba katika siku ya jana mafanikio ya watu yanategemea pia afya zao. Mafanikio ya watu yanategemea pia fikra zao zimekaa katika mazingira gani, kwamba fikra yako iko na afya kwa kiasi gani. Na tukajaribu kuangalia mtazamo wa afya sio tu ule wa kwamba ni afya ya mwili, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunayatazama tukisema ni sehemu yote ya afya. Na hayo yote yakikaa katika msawazo, katika harmony nzuri, basi huyo mtu ataweza kufikia mahitaji ya msingi ya maisha, ataweza kufanya mambo kutokana na vipawa ambavyo viko ndani yake, na Mungu atafanya kazi katika maisha ya huyo mtu. Na tukakubaliana kwamba watu tuna afya mbalimbali, tuna afya za mwili, tuna afya za akili, tuna afya za kijamii, tuna afya za kiroho, tuna afya za kitaaluma, intellectual wise. Tumejifunza mambo tofauti katika maisha, tunayaishi kutokana na taaluma ambazo tumeweza kufundishwa kwazo. Lakini pia haya yote yanatutegemeza katika namna njema ya kwamba tuonekane wenye afya na tuondoke na ile dhana kwamba afya ni afya ya mwili pia. Na tukasema kwamba watu wengi wakisikia neno afya wanafikiria tu ni mambo ya mwili, kwa hiyo mwili kama una maambukizi tumeishia hapo, lakini kuna mengi zaidi ambayo yanaweza akaonyesha kwamba kuna changamoto katika mtu. Na tukasema Januari mpaka Disemba tutaugua mengi sana ya mwili, Januari mpaka Disemba tutaugua mengi sana ya akili, na afya zingine na mambo yataenda tofauti. Na mwisho tunasema wote hapa tuna afya, na afya zetu haziwe kuwa sawasawa kutokana na mambo kadha wa kadha. Hata kama ni mafua tu, ndani ya mwaka mzima tutaugua hata kidogo tu, na pia ndani ya mwaka mzima hata afya ya akili pia itayumba kutokana na mambo kadha wa kadha. Na tukasema kwamba tunaishi na wake zetu, tunaishi na waume zetu, tunafanya biashara, tunafanya kazi kwenye ofisi tofauti, tuna namna tulivyolelewa toka tumekuwa wadogo, kuna namna ambavyo tunatazamia maisha miaka 5 10 ijayo, na mambo kadha wa kadha ambayo yanasonga katika fikra zetu, kwamba kuna wakati anatufanya tunapata chuki, kuna wakati anatufanya tunakuwa na hasira, kuna wakati anatufanya tunakuwa hatuko sawasawa, na hivyo utulivu wetu unayumba, na mwisho umaridadi ambao Mungu ameweka ndani yetu unaingia dosari, na sisi tunashindwa kuwa bora kulingana na vile vipawa ambao Mungu ametupatia. Tunashindwa kuwa baba bora, tunashindwa kuwa mama bora, tunashindwa kuwa mchungaji bora, tunashindwa kuwa mtu bora kutokana na jinsi mambo yalivyokwenda ndivyo sivyo. Na tukasema katika taa nyingi mijini zinazofanya kazi kuongoza magari ni kwa sababu huo mji unaonekana una msongamano mkubwa sana wa vyombo hivyo vya moto, kwa hiyo lazima itafutiwe namna ya kuweza kuviongoza. Na sisi katika maisha tunaoishi, kwa sababu tuna misongamano mingi ya hao niliyoyasema tunaishi nao, na mengi ambayo yanapita katika fikra zetu, taa hizi nazo ni vyema zikawepo katika vichwa vyetu na ziwe zinafanya kazi kutosha kujua sasa hivi naweza nikampa nyekundu huyu, sasa hivi huyu nitampa njano, huyu nitampa rangi ya tofauti, na utawabadilisha mpaka siku inaisha salama, na mambo yako na maisha yako atenda sawasawa, na utakaa hapo hapo tu useme kwamba ameniharibia siku yangu, na mwisho mambo mengine yataharibika. Sasa leo nataka twende kidogo katika kisehemu kingine tukazie zaidi. Tukisema afya ya akili tunataka tumaanishe nini? Tukisema afya ya akili tunaangazia mambo gani? Swala zima la afya ya akili kwenye jamii ya Tanzania limekuwa likichukuliwa katika mtazamo wa tofauti. Watu wengi wakisikia afya ya akili wanaruka katika kufikiri fikra za vitu tofauti zaidi, wakisema kwamba labda huyu mtu amechanganyikiwa, huyu mtu amekuwa mwenda wazimu, huyu mtu dishi limeyumba, huyu mtu amekuwa kichaa, na maneno mengi ambayo watu wamekuwa wakiyatumia. Na sisi kama wataalamu tunasema utumiaji wa maneno kama hayo unachochea watu wengi kujitokeza mapema kupata tiba, unachochea watu wengi Kuogopa kuja kutibiwa kwa sababu ataonekana kwamba yeye ni kichaa. Kwa hiyo labeling imekuwa kubwa na kuchelewesha watu kupata tiba, na mwisho watu wengi mambo yanakuwa hayaendi sawa sawa. Sasa nimekuwa nikisema mara nyingi wote tuna afya na zinayumba kutokana na mambo kadha wa kadha. Kwa nataka tukubaliane, toka tumezaliwa mpaka leo tumeugua mengi ya mwili. Toka tumezaliwa mpaka leo tumeugua mengi ya akili. Na hata nikiuliza wangapi wametibiwa mambo mengi ya mwili, karibu wote mtasema. Lakini wangapi mliwahi kutibiwa changamoto mbalimbali za akili, wengi mtakataa na inawezekana wasipatikane. Na hilo linatuambia kwamba katika jamii basi watu wengi hawako sawa sawa. Na kama basi umejitathmini hujawahi kupata tiba hiyo ya akili katika maisha yako mpaka leo, yawezekana sehemu ya tabia ulionayo leo ndio sehemu ya tatizo lako la akili. Na watu tu wanakuchukulia jinsi ulivyo, wanasema ndivyo ulivyo, ndivyo tu unavyojisikia, lakini kumbe una tabia isiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu msingi wa changamoto ya afya ya akili, maradhi ya akili ni tabia ambayo mtu anakuwa anaionyesha. Sasa afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kukubali wengine. Kwamba watu tunatofautiana jinsi tulivyo, tuna tabia tofauti, kwa uwe na uwezo wa kumkubali mtu jinsi alivyo na hiyo tabia yake, na wewe pia uweze kujikubali jinsi ulivyo. Lakini pia afya ya akili ni uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Na jana nilikazia kitu kimoja kwamba tunaenda sehemu tofauti tunakutana na misiba, tunaenda sehemu tofauti tunakutana na watu wanapitia machungu tofauti. Mahali pengine tunawakataza wasionyeshe hizo hali za uchungu wanaopitia, tukiwaambia wajikaze tu, tukiwaambia wavumilie tu, tukiwaambia yatapita tu. Unawezekana ukawa sio mtazamo sahihi, kwa sababu hizo ni hisia zake zimekuja kutokana na aina ya mawazo ambayo yako katika fikra zake, na wakati mwingine zitakuja ni hisia za furaha, wakati mwingine zitakuja ni hisia za huzuni, na hatuna nafasi ya kuweza kuzuia kwa sababu ni swala binafsi la mtu na jinsi anavyojisikia ndani yake. Lakini mwisho tunasema huyu mtu awe na uwezo wa kuchukuliana na matatizo na changamoto ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo tukija kwenye dhana ya msingi ni kwamba maisha yetu yana changamoto. Na changamoto yangu mimi sio changamoto ya mtu yeyote hapa, na changamoto ya mtu fulani pale haifanani na changamoto ya mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana changamoto yake anayoweza kupitia. Maana nyingine anasema ni hali ya mtu kugundua na kutambua uwezo wake, anayeweza kuchukuliana na changamoto za maisha za kila siku na bado akabaki kuwa mzalishaji ingawa anapitia changamoto tofauti. Maana tumekuwa tukisema kwamba maisha yana changamoto nyingi. Maisha ni stress and coping. Maisha ni risking and resilient. Kwa hiyo uwezo wako wa kukabili changamoto lazima utatofautiana na mtu mwingine, na uwezo wako huo ndio utaamua wewe ubora wako wa afya ya akili utavumilia kwa kiasi gani na mwingine atashindwa kuvumilia kwa kiasi gani. Huo ni mtazamo wa msingi. Na mwisho tunasema msawazo wa hizi mambo ya afya hizi zote ni wa msingi sana, kwa sababu utasaidia mtu mmoja kuwa makini. Mtu mmoja akiwa makini, kama ni kwenye familia, basi inawezekana pia na baba na mama wote watakuwa sawasawa, kwa sababu labda baba amekuwa sawasawa na mama pia ameweza kuwa sawasawa, watoto watakuwa sawasawa, na watu wengine wote kwenye jamii nao wazunguka, na mwisho hata taifa zima litakuwa sawasawa. Ikiwa na maana kwamba mtu mmoja anaweza akaharibu pattern nzima, au mtu mmoja anaweza akatengeneza mazingira sahihi ya jinsi jambo ambalo litaweza kuchukuliana. Na tuko hapa kutiana moyo kwamba tuweze kulinda hizi afya zetu za akili, kuweza kuziboresha sana na kuweza kupata namna njema ya kuchukuliana na mambo mbalimbali tunaokutana nayo katika maisha yetu ya kila siku, na jinsi tunavyokuwa tukihusiana na watu mbalimbali ambao wana utofauti na wewe, wana utofauti na mawazo yako, wana utofauti na jinsi unavyoweza kufikiri. Kwa sababu mwishoni tunasema hii hali inaleta kupunguza umaridadi wa mtu. Hii hali inaleta kuafifisha ubora wa mtu, kwa sababu ndani ya fikra zake tayari kuna changamoto. Ndani ya mawazo ya binadamu wote hapa kuna mawazo tofauti. Jana nikasema tuna thought pattern tofauti, zina rangi tofauti, zina ujazo tofauti, na tumeshasema kila mtu ana mawazo yake. Ndani ya hayo mawazo yanachochea aina fulani ya hisia kubadilika, hisia za furaha, hisia za huzuni, aina tofauti ya hisia kutegemea na mawazo yako ambayo yamekaa. Na mwisho hayo mawazo yako yaliyochochea hisia, hisia zinaamua kutenda au tabia yako kutokana na ambacho kinachezea kichwani mwako. Mahali fulani nimekuwa nikitoa mfano huu rahisi kwamba kama labda tuliambiwa kwenye kona pale kuna nyoka, basi ukifika kwenye kona pale mawazo kwamba hapa ndo kwenye nyoka na ndo kwenye kona yenye nyoka yatakujia, yataanza kucheza kichwani. Kwa ukiwa pale fright and fight itaanza kutokea kichwani.
Tabia yako itabadilika akaa kwenye ile kona. Kwa hiyo tabia za watu zinabadilika kutokana na mazingira ambayo anakuwepo. Lakini msingi wa kubadilika kwa hiyo tabia ni ndani ya mawazo yake, ana taarifa zipi kuhusu hayo mazingira aliyopo, ana nini ambacho aliyekuelezwa kuhusu hayo mazingira aliyopo, na ndiyo maana anabadilika kutokana na taarifa alizonazo. Kwa hiyo utakuja kugundua ipo haja sana ya kupata taarifa nyingi sana sahihi zitakazokusaidia kuchukuliana na changamoto mbalimbali za maisha unazokuta, kwa sababu maisha hayajawahi kutuahidi chochote, maisha hayatabiriki na mambo yoyote yanaweza katokea dakika yoyote. Hoja ni kwamba umejiandaa kiasi gani kukabiliana na dakika chache za maisha yako yanayokwenda kufuata. Mungu na awabariki sana. Siku ya kesho tena, Mungu akipenda, tutapata kamda karefu zaidi na kuweza kuyazungumza mambo ambayo huenda leo siku ya kazia zaidi au mengine ambayo sikwenda zaidi, ili tuweze kwenda sawa na tuweze kupata msaazo sawa sawa katika hizi habari zote ambazo tunakwenda kuzizungumzia. Kwa kusema hivyo, nawakaribisha tuweze kusimama na tuweze kupata ombi kufunga kipindi hiki cha afya. Tuombe. Asante sana Yesu kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia. Tumesikiliza kwa uchache na tunaamini kwa uchache huu kuna kikubwa zaidi tutakwenda kukitafakari katika fikra zetu. Kubwa zaidi na ambalo ndio ombi langu na ombi la watu wengi ambao wako hapa, tunatamani tuendelee kujihusisha na wewe, kwa sababu tunaamini kwa kujihusisha na wewe tunapata mawazo mengi chanya kutusaidia kuweza kupata utulivu mzuri sana wa akili katika maisha haya ambayo tunaishi kila siku. Kuwa pamoja nasi katika ratiba za siku ya leo, ukazidi kutulinda na kutusaidia. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Wangapi?